Bilioni 2 wapi muongo? Jisikia sasa kaja kudanganya namba. Wewe bilioni 2 unaenda kuvaa suti za mburaki, suti ya kuvaa nyekundu. Suti ya 3500 umelipa bilioni 2. Hivi ni bilioni 2 nafikiri kwa hapa. Bilioni 2 nafikiri kwa hapa. Yaani mnakaa tu unasema bilioni 2, bilioni 2. Tajiri kanunua helikopta yule kaongea. Anaitwa Mlokozi, anaitwa nani? Kaongea yule. Na mzee Mlokozi kaongea. Sasa wadanganya ni kuhusu ndege. Mimi nikamwambia hakuna ndege. Sasa wadanganya. Aliwadanganya kuhusu ndege, hajawadanganya. Kwa leo anadanganya bilioni. Hii bilioni 2 nafikiri kwa hapa. Mji wa Mombasa yuko tajiri anaitwa 001, ndio tajiri wa Mombasa nzima. Na yeye hamtaki. 001 hamtaki. Kuna tajiri gani anamzidi 001 Mombasa? Nyinyi naulize mnakwenda Mombasa. Nani tajiri anamzidi 001? Angeitwa na 001 tungesema. Bilioni 2 imetoka. Unaenda watu wamebomolewa, mtu anayekualika harusi amebomolewa nyumba yake. Nyumba yake imebomolewa, imejenga barabarani. Leo unakwambia hata kwa bilioni 2 anaitwa wapi? Yule kalipwa na kawaida. Sasa danganya juzi Kenya kalipwa ndio milioni 400. Kwa Kenya ndio wanasema muongo. Huyu mwenye show hawezi kulipa hiyo hela. Mwenyewe anasema bilioni 2 tunapigwa.
Hapo bei gani?
Yule ala kuli hali kaomba ile show, jamani nataka nirudishe. Akamwambia ndugu yangu piga kwa karatasi na kwa dola. Kwa mimi na saidi tosha. Ndio tofauti. Ishi kwenye nyumba ya kupanga ni kuishi kwangu. Wana nyumba 84. Nyumba 84 sio kwaka jamani. Ukisema nyumba 84 nenda Kigoma, mimi na maboma kibao. Nenda Morogoro na maboma kibao. Boma sio nyumba. Yaani mtu unakaa unakizani ana nyumba 64, mwanaume mwenzio anasema ana nyumba 60, nyumba ngapi? Wewe una boma unaishi wewe unaishi kwenye nyumba kama jela na kama mpo 100 unapanda unasubiri foleni unashuka unapanda mpo 164. Unasema najenga nyumba, nyumba yangu nyumba ni kumaliza. Nyumba sio boma. Mimi nina maboma 9, nyingine hapo Bunju kule kwa Mbowe. Ambaye ndugu yenu Msukajua anasema hii ni Bunju, ile ni pwani. Kwenda kiwanja kule pwani tunasoma. Na boma limekaa. Mbona nilitangaza? Boma sio nyumba. Boma sio nyumba. Ajenge nyumba kama mwanaume kweli. Ajenge akasema sasa nyumba ikiisha hiyo ni neno wakati ujao. Wewe ulisoma Kiswahili. Na kampuni gani kaeni mkawakula? Mimi siongei ongei kama bumbuazi, naongea kwa fact. Tarehe 1 mimi mwenyewe binafsi na wenzetu wa Smart tutakuwepo Nangwanda sijaona. Mimi nitakuwepo pale tarehe 28. Nimewambia Harmonize pale. Sasa hizi nilikuwa Dodoma nikasema lazima niwahi nije kwanza kuzungumza na Watanzania. Nitakuwepo pale tarehe 28, 29, 30, tarehe 31 wanapotupa ile stage tunaipokea kwa pamoja, tuna test sound. Kwa vimulibuli sound ipo nzuri, tarehe 1 tunapiga show. Kwa hiyo hii ni wakati wenu wa kazi wa Nangwanda, lakini sio Nangwanda, watu wa Rufiji, Ikwiriri, Itebe, sio Mate, Utete, lakini watu wa Mbagala, wote tunaweza tukaenda tukaandika historia kwa pamoja, kwa sababu siku hiyo nawakumbusha ndugu zangu, hizi mwete za kutosha, kwa sababu shemeji atakapopanda juu, unamjua mwana mazoezi, na nimwambia pale Harmonize mbele yako anakwenda kumtaja shemeji, wanahangaika na mazoezi ndio mazoezi, wanajificha ficha tu, mara kaja kaingia huku, mara kaingia huku, wanajificha ficha. Mapenzi ya kujificha ficha yamepitwa na wakati. Waeke wazi, mtu mwanamke wa kwako, mazoezi yenu mlikubaliana wenyewe kurudiana, mnaogopa kujiachia. Sasa uzuri nimependa Harmonize anakwenda kujiacha kwenye umo wa nyumbani. Zaidi ya watu 100,000 wanakaa kwenye stage ya Nangwanda pale, anamtambulisha. Na uzuri mwenyewe amechesi mimi kameniambia pale, amtaja au asimtaje? Simesikia ni waandishi.
Amekataa.
Anamtaja, anamtaka siku yenu, lakini lazima tukamtaje, mimi nakwambia.
Amekataa.
Na nimeshachoka, anapoficha ficha mimi nishachoka. Tukutane Nangwanda na mimi ndio nitakayempandisha juu. Huyu anaficha ficha nataka exclusive, yeye mjua sasa hivi.
Anasema
Hamna shida. Hata kama hajamtuma, kwani mimi nataka mtume? Mimi nataka amtambulishe mwanamke. Sitaki kutumwa mimi kwenye maisha yangu. Yaani kwenye maisha mimi nisubiri mtume na kuona unapozini zini pembeni nikae nikusubiri mtume. Mimi nimeshaamua. Atake asitake tunataka pale awepo juu ya stage. Anauliana naye kidole chako. Kama mtoto tu hapa anataka kuhangaika naye, anauliana naye. Hata unafikiri ni mfupa ni sawa sawa mkate kwa mkate kwenye chai. Anaruka ruka tu anatafuta. Anaruka ruka tu kama mahindi ya bisi. Unajua mahindi ya bisi yanakuwa yanapikwa. Yanaruka ruka mkini mwisho wa siku anaiva. Mtu unakaa unatafuta lazima tutambulishe. Ana mwanamke gani sasa? Kweli kaumia. Si yule nani mtoto mwana haramu kupigwa. Mtoto haramu kapigwa vibaya kaumia. Wewe unapigwa kwa unajamba. Mchezo. Lakini kikubwa nimwambie pia nitumie fursa hii kumwambia Juma Lokole amtafute Sheikh. Yule shehe akipiga goti amepotea. Hadi kwa mwaka amuombe radhi. Hii nimeweka utani pembeni.
Yeye anakuja kwa tumechukia kaa pamoja, anapiga kunuti za roho. Muombe radhi. Atafute muda wake ampate. Pate akamwombe radhi, mambo yaishe. Tumemaliza. Msiulize swali la mapua kwa sababu mapua hawezi kwenda bila mimi. Wewe unapanda kwenye stage una watu sijui 3,200, tuna watu wangapi? Unakaa kwenye stage unaanza kutoa historia yako ya kukwamisha kwenda Marekani. Che, kaeni mkao wa kula. This is brand, this is Mwijaku. Hawezi kunitebomoa. Madili na saini mwenyewe. Mimi ubaya mimi kitu kimoja, si saini madili ya 3,500. Yaani mimi si saini ya dili nikwambia nitakupeleka nchi fulani alafu ndo sikulipi. Mimi nishavuka kwa ndugu yangu. Unakubali? Yaani umri huu kweli mimi leo eti mtu ananiambia bwana nitakusafisha kutoka Mburahati alafu nisikulipe hela. Nitakubali. Mimi unanipa mzigo alafu ni safari na mimi sisafirishi kama Kilomba. Yeye alisafiri kama Kilomba Marekani. Kwa maana akawa mwizi. Enda kaiba simu kwa sababu Marekani alikuwa hana hoteli pa kulala, hana pa kufikia. Ndio maana akimuona rafiki yake huyu anaomba anakaa. Rafiki yake huyu anakaa. Mwisho akaenda kukaa kwa Musa. Jamaa mmoja kwa Marekani. Musa akaambia kwa sababu umelala bure kwangu, umekula bure, beba tablet na iPhone 16. Aziiba. Mwisho wa siku anasema oh, nimeziacha Uturuki. Ukiingiza imani namba zile simu zinasoma ziko kasino, posta. Azirudishe simu za watu. Anazo simu kula Ulaya ni Ulaya wameingiza imani namba zile tata wameingiza simu zinasoma posta kasino. Atafuta na sheria atatoa mwizi bwana, mwizi atafuta na sheria, anajua sheria. Nimewambia wakazi tulia. Hizi kesi mimi unajua ni mtamu kwenye kesi. Nimewambia wakazi tulia. Mimi ni mtamu kwenye kesi. Mimi mtamu kwenye nimewambia wakazi tulia, simamia hapo hapo. Wewe umesimama kama mwakilishi wa watu wanaishi Marekani. Na Wamarekani sasa wanapitisha daftari. Walipeleka balozini. Hawawezi kuruhusu mtu mwizi anatoka Afrika anakwenda Ulaya kwenda kufanya wizi alafu aendelee kupata. Balozi wa Marekani tunakuomba hili liingilie kati. Huwezi kumpa mwizi visa aende kufanya wizi, anarudi hapa anajinafasi, nimeiba simu, nimeiba tablet, anajenga nyumba ya wizi na nyumba itaanguka. Mimi kesho Jumatatu naenda ubalozi wa Marekani na kwenda kumpelekea balozi barua na petition ambayo imesainiwa na watu wa Marekani, diaspora wa Marekani, wamesaini wote, hawamtaki akanyage pale. Hawezi kubali kuendeshwa na mwizi. Yaani una ugeni wa mwizi, mtu unastiriwa, unalala bure kwa sababu hajalala hotelini. Alikuwa anakwenda wanaambia huyu, anamdandia huyu, anamdandia huyu, anamdandia kulala. Baada ya kulala na kudandia kulala akawaibia, na sio simu. Ripoti itakuja.
Bongo Trendy TV.